Katika taarifa zetu, mrengo wa Azimio la Umoja One Kenya unatarajiwa kutoa msimamo wake kuhusu ripoti ya kamati ya maridhiano ya kitaifa NADCO hapo kesho, ila tayari wadadisi wameanza kuangazia jinsi baadhi ya mapendekezo kwenye kamati hiyo yatatekelezwa. Kwa mfano, kuna baadhi ya mapendekezo ambayo yanagusa vipengee muhimu vya katiba vinavyohitaji kura ya maamuzi. Ibrahim Karanja anaangazia uwezekano wa jinsi ripoti hiyo itakavyotekelezwa.
Hata inapoendelea kuwa ajenda kwenye majukwaa ya kisiasa, hatua wazi inayofuata kwa ripoti ya kamati ya maridhiano ya kitaifa NADCO ni kuwa iwapo Rais William Ruto na Raila Odinga wataidhinisha kwa pamoja, basi ripoti hiyo itaelekea bungeni na ni asilimia kubwa ya mapendekezo yake yatahitaji kupitishwa tu bungeni na thuluthi mbili ya wabunge. Hata hivyo, baadhi ya mapendekezo kwenye ripoti hiyo ni yenye kuzua mdahalo mkubwa nchini ya iwapo wananchi watahitaji kuelekea kwenye kura ya maamuzi au la. Kwanza, ripoti hiyo inapendekeza mabadiliko kadhaa kwenye baadhi ya sheria zilizoangaziwa kwenye kipengee cha 252 cha katiba ya Kenya. Kipengee hicho kimetaja baadhi ya nguzo muhimu kwenye katiba ya Kenya ambazo haziwezi zikaguswa pasi na kura ya maoni. Nguzo hizo ni pamoja na nguvu ya katiba, mipaka ya Kenya, enzi kuu ya wananchi, maadili na kanuni za uongozi, mswada wa haki, muda wa rais kuhudumu, uhuru wa idara ya mahakama, tume za kikatiba na afisi huru, majukumu ya bunge, muundo wa serikali za kigatuzi na masharti ya kipengee hiki. Kulingana na wakili Charles Kanjama, japo baadhi ya mapendekezo ya ripoti hiyo yatahitaji kutafsiriwa zaidi, kuna zile ambazo wazi zimegusa vipengee hivi visivyogusika pasi na kura ya maoni.
There is a principle in constitutional law called amendment by infection. So you don't directly amend that provision that requires a referendum. Those are the ones we call entrenched provisions. But you introduce an amendment somewhere else that affects an entrenched provision. So that in those cases, it's neither clear, it's not completely clear that this is an amendment that requires a referendum. It requires interpretation. So there is a legal process of analysis of saying, does this amendment actually go in regards to, does it go to deal with this item?
Kwa mfano, uwepo kwenye katiba kwa afisi ya waziri mkuu au ile ya kiongozi rasmi wa upinzani unagusilia muundo wa serikali, huku wengine wakihisi kuwa pendekezo la kuyaleta mahakama ya ardhi na ile ya leba kujumuisha mahakama kuu huenda ukagusilia uhuru wa idara ya mahakama.
So for purposes of avoiding a risk of those amendments being declared unconstitutional, those who are proposing them are likely to recommend, let's just do a referendum to avoid the ambiguity.
Ikumbuke kuwa mchakato wa BBI ulikuwa umependekeza baadhi ya masuala haya na ulipigwa kumbo mahakamani kwa kukiuka sheria, na ni sharti ripoti hii ya NADCO ikwepe mitego iliyoinasa BBI. Huku mjadala kuhusu utekelezwaji wa ripoti hiyo ikiendelea, mrengo wa Azimio unatarajiwa kutoa msimamo wake kesho wa iwapo wanaiunga mkono au la. Ibrahim Karanja, NTV.